Mtazamaji wa runinga Star Bulletin, ujambo na karibu popote pale ulipo. Haya ni masaa ya jioni jioni, tunawakuta hapa kuna wanangezi tu, lakini siwajui, lakini naacha tuwaulize maswali hapa kadha wa kadhaa. Naweza kukuuliza hapa jambo hapa uliye mbele yetu.
Naam.
Maji yalianza kuja lini huku?
Haya maji nakwambia yalianza kuja kutoka kitambo.
Aha.
Sisi tumeshinda hapa tunaomba serikali ituhurumie.
Kabisa kabisa.
Juzi hapa pameingia mtoto wa miaka 2 hapa.
Ndio.
Mtoto anakufia hapa. Hii ni kisima. Hiki unakiona hapa ni kisima na ni kirefu. Ni kirefu.
Kabisa.
Karibu mita 50. Kuingia na chini.
Na mnasema kisima kilicho hapo ni cha mita 50 na kilimbeba mtoto wa miaka mingapi?
Mita 50 kuingia na chini ni kirefu sana. Miaka 2 mtoto akakufia hapa.
Amezama ndani.
Naam, serikali ya Kenya mnafaa kuwa mnaangalia haya mambo. Ni hapo jana tu tunaweza kuambia mto uliokuwa umejaza uliwabeba watu, mto wa Mai Mahiu uliweza kuwabeba watu wengi. Sasa na swali nyingine ni kwamba je, huu mto umefanya nini? Umeweza kuharibu mimea kitu chochote huku?
Huku nakwambia kulikuwa na mimea kadha wa kadha. Kulikuwa umepanda huku juu hivi, huku waona hivi. Kulikuwa na mimea mingi sana. Kulikuwa na mimea mingi lakini imebebwa yote.
Imebebwa yote. Imebebwa yote na maji.
Ikapelekwa huko chini, ikapelekwa huko mto Athi, ikasukumwa huko hadi huko mto Athi huko chini.
Na mmesema mimea yenu imeweza kubebwa na bado mlikuwa
Ilibebwa yote, ilibebwa yote mimea.
Imebebwa yote.
mmepanda na ile mbolea ngushi.
Mbolea tulikuwa tumetumia bei ghali sana, tulitumia pesa mingi kununua na yote mimea ishabebwa yote.
Na mnavyosikia Wakenya ni kwamba ni madhara ya mvua kali inayokuwa Kenya mzima, na serikali ya Kenya inaweza kuelekezwa na hawa Wakenya iweze kuwasaidia haraka iwezekanavyo ili wasiweze kusombwa na maji. Na serikali ya Kenya nayo inaweza kusema kwamba Wakenya muweze kujikinga kudhiri na maji.